Bikra, oa mwanamke bikra, mwanamke mwari. Na haya yote sio maelekezo yangu mimi, ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema tazawwajul abkar, waoweni wanawake wari bikra, fa innahunna, hakika hao wanawake wari, a'dhabu afwahan wa antaqu arhama wa ardha bil yasir. Kataja sifa nne kwao, kataja mambo manne kwao. Basi a'dhabu afwahan, a'dhabu afwahan. Allah, katika vijana mwenye kusoma fasihi ya Kiswahili anitafsirie kwa lugha ambayo sitokosa adabu mbele ya wazee. Yani adhb ni kitu kitamu, adhb. Faha maana yake ni mdomo. Sasa Mtume aliposema adhabu afwaha, nani atanipa tafsiri ya Kiswahili kizuri ambacho wazee hapa hawatoniona mkosefu wa adabu? Mahaji, unajua Kiswahili? Naam, nipe Kiswahili kizuri. Lakini shurahul hadith, waliosherehesha hadithi za Mtume, neno hili adhabu afwahan wamelitafsiri maana mbili. Wanasema udhubatu riq, ni utamu wa denda lake. Wazee nisameheni. Na jambo la pili nasema qillatu badhaatiha. Qillatu badhaatiha, yani sio mjuba wa maneno, uchache wa domo baya lenye kutamka maneno mabaya mabaya, maovu maovu, matusi matusi. Kwa hiyo vitu viwili hivi ndio maana ya adhabu afwahan, wenye midomo mizuri mitamu, yani udhubatu riq wa qillatu badhaatiha. Mwanamke mwari anakuwa na adhbu riq na uchache wa unabe na vitu vingine vibaya vibaya vinavyotokana na mdomo. Wanawake wanaweza wakakujibu, usisahau mpaka unaingia kaburini majibu waliokujibu. Naam. Kisha anasemaje? Wa arda wa antaqu arhaman. Antaqu arhaman, yani unazaa sana, wanapata ile rahim zao bado wanapokea, na ile waluda itakuja, watoto watakuja kwa wingi. Mwisho wa ardha bil yasir, na wanaridhika na kidogo kidogo chenyewe. Shurahul hadithi ukasema wanatosheka na kidogo, hela na tendo la ndoa japo kidogo. Naam, ni hadithi ambazo kidogo zinatia haya, lakini katika dini hakuna haya, kwa sababu vijana tunataka tusaidiane. Waweni wajane. Hata Mtume alikuwa anaoa wajane, msahaba alikuwa anaoa wajane, lakini nani anakuja first? Wewe kama kijana mdogo bado hujaoa bado, unaenda kutafuta mama ana miaka 55, unasema huyu ndo mke wangu. Mbali na kwamba ni bikra, awe mzuri, jamila, awe mzuri. Na pia haya ni maneno ya Mtume. Mtume.